Mnamo mwaka 2021 mwezi Mei tarehe 27 alifunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu aliyekuwa akiitwa Bi Rahma Waziri, ambapo ndoa hiyo ilifanyika maeneo ya Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Alafu baada ya kuachana na huyo aliyekuwa mke wake kwa kipindi hicho, mwaka huu hapa pia yanamaanisha 2023 mnamo mwezi Mei aliweza tena kufunga, mnamo mwezi wa sita hivi kitu kama hicho, yes, mwezi Mei tena, yes, aliweza tena kufunga ndoa na muigizaji Bi Zai. Umeona bwana. Sasa baada ya ndoa hiyo pia talaka tatu zimetoka kutoka kwa msanii Dulla Makabila kwenda kwa aliyekuwa mke wake Bi Zai, na inasemekana pia kuna msuguano wa kiugomvi kidogo kilichotokea cha hapa na pale kwa kusababisha inasemekana hadi kusababisha kufikia kwenye kupigana na vitu kama hivyo, na ikaonekana kama kuna posti ambayo inatembea ikimuonesha Zai kama akiwa ana jeraha chini ya sehemu ya kidevu. Umeona bwana, kitu ambacho wengi wakawa na hoji, imekuwaje, mbona mapema sana kwa ndoa hii kufikia kwenye hatua hizo? Mbona hatukuwahi kusikia hata siku moja kuna migogoro, kuna nini? Though kuna watu pia, kuna majina yamejaribu kuhusishwa ama kuhusika kwenye mgogoro huo, lakini kubwa zaidi ni mwenyewe Dulla Makabila amethibitisha kuachana na Bi Zai kupitia kipindi ambacho kinaruka kwenye station, kwenye media ya Wasafi. Lakini pia vile vile hata Bi Zai mwenyewe pia amethibitisha hilo kwamba yes, amepatiwa talaka tatu na Dulla Makabila na wameshindwana. And then pia amejaribu kufunguka kufika mbali kidogo kwa kutuambia kwamba bibia huyo Zai anasema kwamba toka anaolewa na Dulla Makabila kuna vitu ambavyo alishadokezwa na familia yake, kwamba ndugu alishawahi kumuuliza kwamba je, utawezana na Dulla? Inaonekana kama Dulla ana vitabia tabia fulani hivi inawezekana, japokuwa pia Dulla Makabila pia kiupande wake mwenyewe pia amejaribu kufunguka kiume kwa kusema kwamba ni ukweli wameachana kwa sababu ambazo hawezi kuzifunguka. Lakini pia anasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea. So yeye kama mwanaume na kwa ajili ya kuheshimu ndoa yao jinsi ilivyokuwa, hawajaishi kwa ubaya kusema kwamba kuna mambo ambayo yalitokea huko tofauti na haya yaliyotokea kusababisha kufikia huko, basi asingependa kuzungumza chochote zaidi ya kuthibitisha hilo. Though pia Dulla Makabila ameonekana kuwa mpole sana kwenye situation kama hii, kitu ambacho kinafanya wengi waoneshe tuhisi kwamba inawezekana Dulla kwa kipindi hiki anaumia sana kuliko ambavyo labda situation ipo kwa mwanamke. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Concept TV.